Ujambo na karibu mtazamaji wa PMTV katika kipindi chetu leo hii. Jina langu ni Anton Ndolo. Tutakuwa tunazungumzia haswa habari za hivi punde ambapo waziri wa elimu Julius Migos Ogamba ameweza kutangaza matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2025, na siko peke yangu studio.
Langu jina ni Christabel Njeri. Hivi leo tumekuwa na waziri wa elimu ambaye ni Julius Migos Ogamba ambaye ameweza kutangaza matokeo ya mtihani wa KCSE 2025 akiwa katika mji mkuu wa Eldoret, chuo kikuu cha Chebisaas High School.
Na ni matokeo ambayo watahiniwa haswa ambao walifanya mtihani huo mwaka uliopita walikuwa wameyasubiria kwa hamu na gamu, na ni kuambia tu msikilizaji ama mtazamaji kwamba kwa sasa hivi wanafunzi ambao walikuwa wamekalia mtihani huo ni wanafunzi 993,226 ni wanafunzi wale ambao waliweza kukalia mtihani huo, na ukiangalia katikati ama kati ya wanafunzi hao vijana wameweza ama wanawake watahiniwa wa kike wameweza kuwa wengi sana ikilinganishwa na wale wa vijana, kwa sababu ukiangalia nambari ambayo ni ya wasichana ambao waliweza kufanya mtihani huo ni 501,214 ikilinganishwa na wanafunzi wa kiume ambao walifanya mtihani huo ambao ni 492,012.
Or rather to note, Ndolo, in the 2025 KCSE examinations, we had a total number of candidates 993,226 as opposed to 2024, where the number of students that sat for the KCSE were 962,512, which is an increase of 30,714 students.
Yes.
Where we had 10 counties where we had more male students, that is Garissa, Mandera, Wajir, Turkana, Narok, Samburu, Mombasa, Homa Bay, where we had 14 counties where they had more female candidates, which include Vihiga, Elgeyo Marakwet, Kisumu, Kiambu, Kwale, Nairobi, Kakamega, Meru, Isiolo, Uasin Gishu, Busia, and Tharaka Nithi County.
Na ni vizuri mtazamaji pia tukujulishe ni jinsi gani ambavyo wanafunzi wale waliweza kuweza kuperform katika masomo mbalimbali. Na ukiangalia wanafunzi ambao wameweza kupata grade A ni wanafunzi 1932, 1932 students ambao walipata grade A. Ukiangalia wanafunzi ambao walipata grade ya C ambayo imesimama kabisa ni wanafunzi ambao ni 720,000 na ikilinganishwa na wanafunzi ambao wameweza kupata alama ya D, D chanya na pia alama E ambao ni wanafunzi 359,144. Ukiangalia pale katika shule za national schools zimeweza kufanya vizuri sana, maana wameweza kutoa wanafunzi wengi ambao wameweza kupata alama A ikilinganishwa pia na shule za extra county schools. Vile vile shule za kibinafsi za sekondari zimeweza kufanya vizuri sana nchini katika kutoaji wa wanafunzi ambao wameweza kupata alama A humu nchini.
So as we compare from the year 2025 to the previous year 2024, this year, in the KCSE 2025, we've had 1,932 students who obtained an A, a plain A, whereas in 2024, we had 1,693 students who obtained a clean A. With those that obtained a C plus and above, in 2025, which is the last year, we've had 270,715 students who obtained a C plus and above, while in 2024 we had 246,391 students who obtained a C plus and above, while in 2025 we've had 634,082 students who obtained D plus and below. In 2024, we had 605,774 candidates who actually achieved a D plus and below.
Tukizungumzia matokeo ya mtihani wa mwaka wa 2025 hatuwezi kosa kuzungumzia wale ambao walishikwa wakiwa na wanajaribu kuweza kudanganya katika mitihani hiyo. Ukiangalia, ukimsikiza Julius Migos Ogamba ambaye ni waziri wa elimu humu nchini ameweza kusema kwamba takriban wanafunzi 1,180 waliweza kushikwa wakati wa zoezi la kufanya mtihani huo wa kitaifa wa KCSE, na imesemekana kwamba matokeo yao yamebanwa na serikali na kwamba hatakuwa anaweza kutolewa kwa sababu walishikwa wakiweza kujaribu kuibia mtihani.
Just a slight comparison.
This year we've had 1,180 students that actually their exams results have been cancelled because walipatikana na exam malpractices, as opposed to the previous year, that is KCSE 2024, where we had 840 students whose results were cancelled because again walipatikana na exam malpractices.
Kitu ambacho pia kimeweza kujitokeza sana sana wanafunzi wakiweza kujihusisha na visa vya udanganyifu katika mitihani. Tukiangalia jinsi ambavyo wanafunzi wa kike wameweza kufanya ukilinganisha na wanafunzi wa kiume pale katika masomo mbalimbali, inasemekana kwamba wanafunzi wa kike ambao waliweza kufanya mtihani huo wameweza kufanya vizuri haswa katika masomo ya Kiingereza, Kiswahili, historia na pia katika masomo ya kidini ikiwemo CRE. Sijui upande wako wanafunzi wa kiume wamefanya namna gani, Njeri?
The male students during the KCSE 2025 led in subjects such as maths, biology, chemistry, history, IRE, general sciences, geography, and business studies.
Kumaanisha kwamba vijana wameweza kufanya vizuri katika masomo ya kisayansi na pia somo la hisabati. Na kuna kitu ambacho pia ningependa tuweze kuangalia, Njeri, ambacho kimeweza kutokea pia. Inasemekana kwamba sasa hivi hizi matokeo ambayo yametolewa siku ya leo ni matokeo ya tatu ya mwisho, sababu tutakuwa tunaingia katika ule mfumo mpya wa elimu, ikilinganishwa kwamba CBE itakuwa inaingia rasmi, imeshaingia rasmi sababu tayari grade ya 10 imeshaanzishwa tayari. Kwa hivyo this is the third last KCSE results being released today by the Education Cabinet Secretary Julius Migos Ogamba. We are expecting second last KCSE result to be released this year, and then the last KCSE results will be released next year by Julius Migos Ogamba. Na amezungumzia pia, ukimsikiliza Evelyn Mitei ambaye ni CEO wa TSC amezungumza akasema kwamba walimu wako sawa, wameweza kupangwa vizuri kuweza kuhakikisha kwamba pia wanafunzi ambao wanaingia kwenye grade ya 10 kwa mara ya kwanza mwaka huu watakuwa wanaweza kupata mafunzo mazuri.
Like additionally to that, CS Julius Migos Ogamba ameweza kudirect how the students can actually get their KCSE results, ambao amesema they're supposed to go to the online KNEC website and actually look for the link, enter their index number and actually enter one of their names to actually get their results. Just a slight question to you. Unaweza kumbuka what was your reaction on the day KCSE results zilitoka? Hivi sasa utujuze ulifanya KCSE mwaka upi?
Nilifanya KCSE mwaka wa 2020, na cha ukweli kabisa kusubiria matokeo ya mtihani wa KCSE si rahisi sana, kwa sababu mimi niliyatuma karibu mara tatu, alafu kila wakati ukituma zinakaa zinachukua muda kuweza kureflect pale wakati huo, na nilikuwa nimeshtuka sana, lakini Mungu ni mzuri, tulipita mtihani, ndio maana tupo hapa. Amesema kwamba jamani, mtazamaji, kama una mwanafunzi ambaye ni mzazi ambaye uko pale nje unatutazama sasa hivi, ungependa kujua mtoto wako amefanya vipi katika mtihani wa kidato cha 4 KCSE 2025 results, unaingia pale kwenye tovuti ambayo ni results.knec.ac.ke, alafu pale vile ukishaweka jina lako, index namba yako na pia jina ya mwanafunzi wako, utakuwa unaweza kupata matokeo pale. Na mzazi, ningependa Njeri tuweze kuonyesha wazazi ambao kuna wale wazazi ambao ukiona mtoto haja perform jinsi ambavyo ulitaka, unaanza kumkelelesha pale, unamgombanisha pale nyumbani. Tafadhali, kila mtoto ana uwezo tofauti.
Kila mtoto ana uwezo tofauti, matokeo si mwisho wa dunia.
Bila shaka.
And I believe, in a very personal belief, ni the education system is okay and it is good, but sometimes it's not a determinant of every child's life.
Bila shaka.
So we might as well as probably nurture those talents, nurture those visions, and actually watch them bloom into the wonderful people they are actually going to be.
Bila shaka mtazamaji, na hapo ndipo tunahitimishia kipindi chetu leo hii. Zilikuwa ni habari za hivi sasa kuhusiana na matangazo rasmi ya matokeo ya mtihani wa kitaifa wa KCSE 2025 ambayo amefanya kule Eldoret na waziri wa elimu Julius Migos Ogamba. Jina langu ni Anton Ndolo na hii ni PMTV.
Christabel Njeri, and this is PMTV.